Ubaya! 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 Simba! Simba! Asanteni sana wana Makumbusho, asanteni sana wana Simba, asanteni sana familia. Weka maiki sawa sawa, watu waisikie mashine. Ndugu zangu wana Makumbusho, kwanza samahanini, nimechelewa kidogo, nilipata hitilafu kidogo barabarani, lakini nikasema lazima niende nikaungane na wanasimba wenzangu. Na baada ya kuona gari itanichelewesha, ikabidi nichukue bodaboda. Nikawa nimeshikilia roho namna hii, bodaboda akiovertake na baba, sina haraka, tutafika tu Makumbusho, tutawakuta. Hatimaye tumefika salama na mashine iko hapa kwa ajili ya kuzungumza na watu wa Makumbusho. Kwanza nianze kwa kuwapongeza viongozi wa tawi hili kwa juhudi zenu ambazo mmezifanya na hatimaye kuanzisha tawi hili hapa stendi ya Makumbusho. Sogeza maiki watu wasikie. Hii ni stendi kubwa sana. Haiwezekani stendi kubwa kama hii haina tawi la Simba. Kwa hiyo viongozi, juhudi ambazo mmezifanya ni juhudi za maana mno kuhakikisha kwamba mnaanzisha tawi katika stendi ya Makumbusho. Kwa hiyo hivi sasa tunaposema Makumbusho hatumaanishi tu eneo maarufu la kuuza smartphone. Tunamaanisha vile vile Makumbusho ni sehemu yenye tawi kubwa la Simba Sports Club. Hii ni hatua ya kwanza, na tumekuja hapa kwa ajili ya kutengeneza hamasa ili sasa tuje tuzindue rasmi tawi letu la Simba Makumbusho. Kwa hiyo viongozi, fanyeni mchakato wa haraka haraka, mkamilishe michakato yote, tuje tufanye uzinduzi mkubwa wa tawi la Simba Makumbusho. Na siku hiyo ya kuja kuzindua tawi rasmi hapa, tunachukua kibali halmashauri, tunafunga hii stendi, madaladala yote yataishia huko barabarani. Simba Sports Club tunafanya balaa letu hapa,
Umepigaje hapo?
na hilo linawezekana sana. Kwa hiyo madereva wa daladala na makondakta mnisikie kabisa, siku mtakayosikia tawi la Simba Makumbusho linazinduliwa, tafuteni pa kupakia abiria, mnyama atakuwa na shughuli yake hapa.
Umepigaje hapo?
Kwa hiyo tutafanya shughuli kubwa, tutafanya balaa kubwa la kuja kuzindua tawi la Simba Makumbusho. Na kwa nini shughuli kubwa? Kwa sababu hii ni stendi kubwa, ni stendi yenye hadhi kubwa, na tawi la Simba litakalozinduliwa hapa lazima liendane na hadhi ya stendi hii. Tusifungue tawi kama unafungua shule ya Nasar. Fungua tawi kila mtu ajue ya kwamba tawi la Simba limefunguliwa mahala fulani. Kwa hiyo viongozi, jiandaeni, na mchuzi wa mbwa unanywewa wa moto. Kwa hiyo wakati huu wana Simba wamechachuka, ndiyo muda mzuri wa kufungua tawi letu la Simba Makumbusho, ubaya ubwela.
Baada ya kusema haya, ndugu zanguni, mbele yetu tuna jambo kubwa vibaya mno, nalo si jingine ni Simba Day. Nichukue nafasi hii kuwaalika ndugu zangu wa Simba Makumbusho tarehe 3 ya mwezi wa 8, madaladala tunayo kodini hapa, njoeni Benjamin Mkapa, twende kwa pamoja tukashiriki tamasha la Simba Day. Hili ndiyo tamasha mama la soka barani Afrika. Ngazi ya klabu, kwenye vilabu vyote vilivyopo barani Afrika, timu pekee ya kwanza kuwa na tamasha lake maalum, kuwa na siku yake maalum ni Simba Sports Club. Mengine yote unayoyaona haya yamezaliwa mgongoni mwa Simba Day, na ndiyo maana unayaona matamasha yao yanakwenda kwa kusuasua, unayaona matamasha yao yamepooza, matamasha yao yamedoda kama hakika ya mtoto wa siku 7. Lakini Simba Day ndiyo tamasha mama, sio tu Tanzania, ni barani Afrika. Na Simba Day ndiyo tamasha kubwa duniani. Ukitoa kombe la dunia, ukitoa Euro, ukitoa Copa America, ukitoa AFCON, tamasha jingine kubwa la tano kwa ukubwa duniani ni Simba Day. Unataka ndo hivyo au taki ndo hivyo, na ndio ubaya ubwela. Kwa hiyo ndugu zanguni, itakuwa ni fedheha mno Simba Day inafanyika Benjamin Mkapa, alafu wewe umekaa hapa Makumbusho, hauendi uwanjani siku hiyo. Kila mwana Simba ahakikishe ya kwamba siku hiyo anakuja, anahudhuria na anashiriki tamasha la Simba Day. Na tamasha letu hatulifanyi kwa mazoea mazoea, kila mwaka tunaliongezea thamani, kila mwaka linakuwa na ubunifu wake. Simba Day ya kwanza ya Hassan Dalali 2009 ni tofauti kabisa na Simba Day ya sasa ya 2024. Mambo mengi makubwa na mazuri yamefanyika kuhakikisha kwamba tunakuwa na tamasha bora, tunakuwa na tamasha zuri, tunakuwa na tamasha la mfano, tunakuwa na tamasha la kuigwa. Kwa hiyo mwana Simba, hakikisha tarehe 3 ya mwezi wa 8 unahudhuria na kushiriki kwenye tamasha la Simba Day. Umechoka? Uko sawa sawa? Kama umechoka tukupe more energy pale ushtue kidogo. Mimi ndio kwanza nimeanza. Kwa hiyo kama unategemea nitamaliza, bado
Hili ndo bata la Ijumaa.
sijamzungumzia Augustine Okejepha. Hii ndio kwanza tunaizungumzia Simba Day. Hatujamzungumzia Jean Charles Ahoua.
Umepigaje hapo?
Kwa hapa ndo kwanza tunashtua shtua tu. Kwa hiyo ndugu zanguni, tamasha hili la Simba Day, kama hujawahi kwenda kwenye tamasha la Simba Day, hakikisha mwaka huu unatoa ushamba na wewe unahudhuria kwenye tamasha la Simba Day. Kama umeshawahi kwenda kwenye Simba Day, unaelewa kitu gani namaanisha hapa. Raha tunazozipata wanasimba wenzio tukiwa kwenye tamasha hili hazina mfano wake na hazielezeki. Sasa usikubali kila siku ukawa mtu wa kuhadithiwa. Hakikisha na wewe safari hii unakwenda kushiriki, unakwenda kuhudhuria tamasha la Simba Day. King Faida, hebu nipe Simba Day yo, mwenzenu umewadia.
Simba.